Unakihitaji sana kwenye maisha yako, unahitaji kutembea na uwepo wa Mungu.
Sawa.
Hakuna kitu cha gharama sana kwa Mkristo ambacho shetani anapambana nacho sana. Nisikilize, shetani anaweza asikuzuie kuja ibadani. Unaweza ukaja ibadani, unaweza ukaimba, unaweza ukahubiri, unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukafanya kitu chochote. Vita alionao shetani kwa Mkristo ni vita ya Mkristo kutembea na uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Shetani alipomwendea Adam pale bustani ya Edeni, alipoenda pale akamkuta mwanamke. Alichokuwa anakitafuta sio kwamba aliona Adam na Hawa wana njaa sana kwamba wasipokula lile tunda hawatashiba. No. Amen.
Amina.
Wala hakwenda kwa ajili ya kwenda kuwapigisha story. Alichoenda kukitafuta pale bustani ya Edeni ni kuondoa uwepo wa Mungu kwenye maisha ya Adam na Hawa.
Amina, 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 amina.
Ndicho alichokuwa anakitafuta. Kwa hiyo siku zote vita yoyote ambayo unaiona kwenye maisha yako, inachokitafuta ni kitu hiki, uhusiano wako na Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Unapoona magonjwa ya kati, si vitu gani, matakataka, vitu vingi, shetani anachotafuta ni uhusiano wako na Mungu. Unapoona dhambi hiyo inayokusumbuaga, unaiachaga, unairudia tena, shetani anaileta kwa sababu anajua usipoifanya uhusiano wako na Mungu utakuwa imara. So kwa hiyo ili akuweze, atazidi kuileta hiyo dhambi, izidi kukuangusha. Unaifanya, unatubu, unajuta, kwa nini nimefanya hiki kitu? Lakini baada ya siku chache, na unasema sirudi, ila baada ya siku chache tu unaifanya tena, unaanza kulia tena. Baada ya siku chache ukishasahau sahau, unaifanya tena. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Shetani anachokitafuta ni uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Vita yoyote kwenye maisha yako, hicho ndicho shetani anachokitafuta. Yaani shetani, sikize, atakuruhusu uimbe. Yaani utaimba hapa, utacheza. Atakuruhusu ufanye chochote, utumishi wote ufanye. Lakini atakachokuzuia, kwa sababu kinachokupa thamani mbele za Mungu sio kwa sababu unahubiri sana, sio kwa sababu unaimba sana, sio kwa sababu unatoa sadaka sana. Kinachokupa uthamani mkubwa mbele za Mungu ni ule uhusiano wako na Mungu. Yaani vile ambavyo hata ukiwa nyumbani uhusiano wako na Mungu unavyokuwa. Ikiwa uhusiano wako na Mungu ni wa kanisani, my friend, sahau kumuona Mungu kwenye maisha yako. Sahau kutembea na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Yaani sahau. Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu ninaimba tu ndo nishamaliza. No. Ikiwa uhusiano wako na Mungu ili tuone ni mpaka tumulike. Sahau. Yaani kuna vitu kwenye maisha ambavyo utatumia nguvu zako kuvipata. Wakati ukiamua kutembea na Mungu unavipata kwa wepesi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna siri ambazo Mungu hawezi kuzifichua kwenye maisha yako, ni mpaka ameupima uhusiano wako na yeye jinsi ulivyo. Watu wa Mungu, nisikilizeni hapa. Mungu huwa hatupatii vitu tukiwa kanisani tu. Huwa hatupatii baraka tukiwa kanisani. Na ndio maana kuna mtu ukishatoka tu hapa madhabahuni, yani uhusiano wako na Mungu ni mpaka Jumapili tena. Kuna mazingira ambayo Mungu anafika, anakutafuta ili akupe kitu fulani. Nisikilize, Mungu ili akupe kitu chochote ni lazima uwe katika uwepo wake. Yaani hiyo haijalishi wewe ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni nani. Ili Mungu akupe kitu chochote ni mpaka uwe umeingia katika uwepo wake. So kuna baraka ambazo Mungu ameziamuru zikutokee wakati unatembea kuelekea kazini, kuelekea kwenye biashara zako, kuelekea shambani kwako. Kuna baraka Mungu ameziamuru zikufikie wakati ambao upo nyumbani kwako. Kuna baraka ambazo Mungu ameziamuru zikufikie ukiwa mahali hapo, wala yani hamna hata dalili za ibada. Ila hapo ndipo Mungu ameziamuru hizo baraka uzipate. So zile baraka ili zitokee kwenye maisha yako ni lazima zikukute katika uhusiano na Mungu. Ziukute moyo wako upo sawa na nani? Yani unawaza yaliyo ya Mungu. So kuna watu ambao unasemaga Mungu mimi hanibarikiki. Sio kwa Mungu akubarikiki, sema hujawahi kutengeneza mazingira ya Mungu kukubariki.